Honorable Rigathi Gachagua, all protocols observed. Mimi sio mjumbe. Mimi I'm the Speaker, County Assembly of Nyeri.
Ni kama tu mjumbe.
But I'm also served as a former member of parliament. I represented Tetu constituency. Mimi nitasema tu jambo moja. Juzi we witnessed some sign of agreement between Honorable Raila Odinga na Kenya Kwanza government. Na nataka tukumbuke historia. Wakati Moi alikuwa anaserve kipindi yake ya mwisho, kulikuwa na KANU NDP merger. But I want you to take note of this. Moi was serving his very last term. Alafu tukapata Mheshimiwa Mwai Kibaki. Tamu yake ya mwisho Raila akaingia akiwa kama prime minister. Alafu tukapata Uhuru Muigai Kenyatta. Tamu yake ya mwisho kukakuwa na handshake. Sasa juzi tumepata agreement in form of handshake. So William Samoei Ruto anaserve tamu yake ya mwisho. Nataka mjue hapo. Hii ni tamu yake ya mwisho. Ataenda nyumbani. Asanteni sana.
Thank you very much. Thank you, Speaker.
Your Excellency, the People's Deputy President, the House of Clergy na waumini wote, God is good and all the time. Mimi naitwa Geoffrey Wandeto, mbunge kutoka Tetu. Ya kwanza ni kuwashukuru wakazi wote wa Kitengela kwa kutukaribisha na pia nawaletea salamu za timu wa Munyoro kutoka huko Tetu. Mmezipokea? Ya pili niseme ya kwamba wakati walimalizana na kutoa the People's Deputy President, sasa wamerudia sisi. Wiki inaisha, tumetolewa katika kamati zetu zote za bunge. Mimi nilikuwa kwa kamati kubwa kubwa kulingana na utaalamu wangu, sasa nimepelekwa zile kamati za kupika na mambo kama hiyo. Sasa wametufuata, wanataka kumaliza Riggy G, alafu sasa wamalize jeshi yake. Lakini mimi nataka kuwaambia nikitumia maneno ambayo Kanchory amesema hapa, na ni quote Biblia. Biblia inasema katika Mathayo 7 mstari wa 18, kila mti ambao hauna matunda unahitaji kufanywa nini? Unahitaji kufanywa nini? Unahitaji kufanywa kukatwa. Acha tufanye assessment kidogo ya matunda ya hii serikali. SHA inafanya. SHA inafanya. University funding model inafanya. Vijana wamepata kazi? Hakuna. Payslip ziko sawa ama ziko sawa? Tukate mti ama tusikate? Tukate mti ama tusikate? Vile mhubiri umetuambia ninyi mlisaidia kuombea hii serikali, sasa tuongozeni, tuiondoe na maombi 2027, tulete serikali ambayo itatumikia watu wetu. Mungu awabariki. Your Excellency, tunakupenda, tuko nyuma yako na ndio tumekuja hapa. Sisi ni jeshi yako, tutakaa na wewe gangari ili 2027 tumalize hii kazi asubuhi na mapema, si ndio? Hii serikali hata ikikarabatiwa namna gani haiwezi ikapo, wacha tuifukuze. Asanteni sana.
Hii ni kali tena, eh? Levels zinaendelea tu kwenda mbele.
Asante.
Huyu ni yule amewekwa ndani juzi.
Your Excellency, Your Excellency, People's Deputy President, Riggy G, the clergy, washirika wote ni wasalimu katika jina la Yesu. Hamjambo? Hamjambo tena. Bwana Yesu asifiwe. Huyu ndiye alikuwa na kibishwa juzi. Hata saa hii nikiwa hapa, Your Excellency, nakaa nikiangalia Subaru kama zinakuja, sababu mimi ndiyo target kwa wakati huu, na sababu ni kwamba nimesimama na Riggy G, na mimi kwa Riggy G sitoki, na mimi sio mtu wa kuuziwa uoga. Wamejaribu kunikasifu, wamejaribu kunikimbisha, lakini bado mimi niko gangari. Mimi nashikilia Riggy G sababu huyu jamaa alitudanganya. Kuna siku ya kwanza Riggy G, mkikumbuka wajumbe ambao mko hapa, tulienda pale Nyeri. Jamaa usiku wa manane akatuma ujumbe akasema kesho ni siku ya Jumapili, kila mmoja awe na physical Bible.
Sisi kama wajumbe tukabeba Biblia za room, Biblia ambazo huwa hazisomeki, tukazibeba za kupigwa picha nazo. Your Excellency, nikajua huyu jamaa ni wa kujificha kanisani, kwa hivyo yafaa atimuliwe, aondolewe pia kwa serikali. Sisi tutengeneze serikali mzuri ambayo itamheshimu Mwenyezi Mungu. Asanteni sana, Mungu awabariki.
My brother, ma'am, karibu.
Thank you, Senator. House of Clergy, Your Excellency, People's Deputy President, na watu wa Kajiado, hamjambo. God is good and all the time. Tulikuwa tunaambiwa Ngai no mwega indi chothe. Lakini huyo Mungu wa huyo mtu hatujamuona. Mimi naitwa Jane Kihara. Mimi ndio mbunge wa Naivasha. Mimi nimechaguliwa safari tatu na hata ya ile inakuja. Kwa sababu I believe in God na mimi nafanya kazi. Your Excellency, unakumbuka tukizunguka Kenya hii, vuguvugu ya wamama tulijiita Inua Mama. Na hiyo vuguvugu we were sponsored by the president kupigana na BBI kwa sababu ya uongo. Na wacha nimwambie hii mtu ako na uongo na uona mbele mbele mbele. Nao ile tulipigana naye ndio sasa nataka kurudisha kwa hii NADCO report. Ile hakufanya ndio nataka alituambia tupige, ndio sasa nataka kurudisha. Tulizunguka hii Kenya tukiambia watoto kazi itakuwa, pesa mfukoni. All the things that we said are completely the different. He is doing exactly the opposite. Ile mambo yote alisema mbaya na serikali ile ndio sasa yeye amerudia. Na tunasema hivi, unatuambia unaunganisha Wakenya. Umelete Raila muunganishe Wakenya. Kwani Rigathi sio Mkenya? Rigathi sio Mkenya? Wakikuyu sio Wakenya? Kwa sababu Wakikuyu tuko nyuma ya Rigathi. Kama hutaki sisi basi uunganishe hiyo Kenya ingine. Na ujue tulikuwa na numbers ya kutosha kupitisha sheria yote. Lakini ulilete Raila ndio uwe na 2/3 ndio ufukuze Rigathi. Tunakuona na hiyo uongo yako, tunakuona na tunakusihi. Kenya sio yako. Kenya ni yetu sisi wote. Na kama wale wengi hatufurahi na vile unaendelea. Hata kanisa inasema tuombe tuondoe serikali. Ile waliomba ingie. Who are we? Umesahau Wakenya ndio wenye mambo. Unasahau hawa youth una abduct ndio wanapiga kura. Unasahau ya kwamba hawa wakulima ambayo unaambia umeshukisha fertilizer. Yes, umemfukisha, lakini ni kwa sababu you personally are gaining. He is the biggest farmer in this country, all over. Anything Ruto is doing is to benefit him directly. Hata ukisikia amesema nini, tumeombea serikali hii, tukaomba, tukaomba, sasa maombi imeshuka, mchungaji anasikia ameiombea, lakini tunakuona uongo asubuhi saa 6 na jioni kama dawa. It is not possible. No, you can't.
Songa, songa, governor, songea karibu. Hapo.
Pole, mbunge wa Naivasha amekasirika, imemzidi. Wana Kajiado hamjambo?
Hatujambo.
Salimiane hewani. Asanteni sana. Deputy People's President, People's Deputy President, the clergy, Kajiado Fellowship wa ACK. Mimi naitwa Gakuya kutoka Nairobi. Na mimi ni mbunge wa Embakasi Kaskazini, Embakasi ya Juu, na mimi pia naenda kipindi ya mara ya tatu. Na hii tumesema Nairobi tupindue chapati kwa sababu Nairobi haisongi na haiwaki.
Na kwa hivyo nawauliza wana Kajiado wale wako hapa, wale ni dual citizen, wale wanaotafuta kibaba Nairobi. Hizo kura usirudishe hapa. Wewe hiyo kura register Nairobi mahali unatafuta kibaba. Huyo ndugu wako na mingi. Zote za hapa nazo tumpatie. Lakini zile za kule jiji tujaze, kwa sababu pia tunahitaji ile jiji ya Nairobi. Na mnaona kijana yule tulipea kazi, badala ya kutufanyia kazi kama kijana chupavu Nairobi, kazi yake ni kuzoa takataka na kwenda kupeleka takataka kwingine, kufunga maofisi ya power na kazi dogodogo ya akili dogodogo namna hiyo. Na kwa hivyo hata vile mnasema ati tupatie vijana kazi, mpaka sasa tunashangaa vijana kazi ni namna hiyo. Basi lakini kwa sababu vijana hamjazorota wote, hiyo kijana mjue amezorota akili. Na ni makosa Nairobi tulienda hiyo barabara tukapotea. Hiyo jambo ingine ni ndugu yetu William. William is a deceiver, political deceiver, a political conmanship. Kwa sababu alituahidi kwamba hii raundi tukiungana na yeye hakuna betrayal. Ni nani wa kwanza kuleta betrayal Kenya? Yeye alikubali tumbebe kwa mgongo. Saa hii ndio Raila ndio bibi mzuri sana. Sa, wakati wa kutafuta kura alikuwa wapi hiyo bibi? Wakati William alihitaji usaidizi ya Gachagua, Gachagua alikuwa naomba kura ati mundu ni uyu, Mundu uyu murari wa nguku, Wakati huo hiyo majina haikuwa ikitoka Kikuyu, lakini leo ni mkabila. Basi wale watu wa kusahau haraka tumewaona. Lakini tunauliza watu wa Kajiado muhula huu, kwa sababu kikiumana kwetu, si hata kwenu kimeumana. Yeah. Huyo ndugu yetu alisema hakuna kupomolea watu manyumba. Nairobi amepomoa yote manyumba ya magorofa. Na kule amepomoa, sasa anataka kutujengea affordable housing auze. Kumbe wale walikuwa Waganda walikuwa kwa hizo nyumba ama walikuwa wa Kenya? Watu tunashangaa. Huyo jamaa vijana ndio alisema hakuna extrajudicial killing. Ukiangalia hakuna msururu wengine, ni vijana kupotea kila wakati, na wanaonekana wakiwa maiti na huko, na wale watapatikana ni wale wameteswa tortured mpaka dakika la mwisho. Ukiangalia tulichukua serikali tukisema ati punda amechoka, lakini badala ya kupumzisha punda ni kujaza mzigo sasa mpaka punda haipumui. Alafu unatuambia tufuate Raila tukaongeza yule jamaa mafuta arudi tamu ya pili. Wa Kenya nawaambia don't be deceived. Na msimame imara na kanisa isimame imara, na tuache ile tabia ya Moi watachukua mamilioni pale ya pesa. Mtu amepora pesa yetu alafu anakuja kupeleka makanisa. Hiyo pesa ni zile pesa zimelaaniwa. Mpaka ukifanya nazo kazi ya Mungu ni makosa. Tusiende hiyo barabara. Na pia shamba iko hapo, shamba ya jeshi, unaenda kukatia kanisa shamba la jeshi. Hiyo maneno tuachane nayo. Na muthurira wakili wetagwo, iko wakili rafiki yangu tulisema tunaenda kotini. Hiyo kesho tuende kotini tupinge hiyo biashara ya kanisa kupewa mashamba ya public. Na njia hiyo ya kutafuta kura ya mlango ya nyuma. Asanteni watu wa Kajiado, na tuko pamoja na Mungu awabariki.
Thank you, Governor.
God is good all the time. Your Excellency, the People's Deputy President, the clergy na waumini wote. Mimi naitwa Daktari Victor Munyaka. Nimekuwa mbunge wa Machakos miaka 15 na mimi ndio nilikuwa host ya his deputy president last week on Sunday kanisani Machakos.
Yes.
Na watu Machakos wamemkaribisha sana, na sana sana Wakamba wamefurahi vile unaendelea kufanya kazi na His Excellency Kalonzo Musyoka, na mkiendelea kushikana hivi mutashinda. Bishop, wakati umetupatia neno, iko neno umesema ya corruption, and I want to support you that there is a lot of corruption going on in Kenya. Recently, tuliona Auditor General alitambua we have lost around 1.3 trillion Kenya shillings. Na huko bunge hakuna usaidizi kwa wananchi kwa sababu both majority na minority, they are talking in the same language. Sasa jana tumeona, juzi tumeona Raila na Ruto, they are talking in the same language. Who is going to save Kenyans? Kama pesa inapotea na bunge hakuna oversight, then it means Kenyans should not even pass the finance bill of 2025 because unapatia watu pesa wanapora na hakuna oversight. Asante sana.
Thank you, Mheshimiwa. Mnamfahamu huyu mwanadada? Mnamfahamu? Anaitwa nani?
Karibu mweshi.
Meisisi Yesu.
Amen.
Bwana sifiwe.
Amen.
Nipungie mkono, haleluya. Leo ni siku ya Jumapili. Canon Lawi na mchungaji ambaye ametuhubiria siku ya leo. Nimesikia Reverend Kitayani, right?
Keturai.
Kitulai, na iko mrembo nimeona anaitwa Reverend Caro na mama wengine lay leaders hapa. Nimesikia kwanza huyo amemwagiwa mafuta juzi, mafuta mabichi. Tupigie wanawake makofi. Our second Deputy President Mheshimiwa Rigathi Gachagua, Senator Seki na rafiki yangu Mheshimiwa Gogoyo, viongozi wote wa kaunti ya Kajiado na washirika. Mimi naitwa Cate Waruguru, mimi ni Gitungati, na mimi siogopi kuitwa Gitungati. Mimi ni mtoto ya Maumau, hapana nunua uoga, na ile hakuna shida iko hii dunia sisi hatujaona. Kwanza hiyo wabunge umeona wamesimama hapa, hakuna mtu hapa hajalala korokoroni, ni Auntie Jane peke yake amebaki. Lakini yake alilala jela akiwa msichana mdogo kama mimi. Kwa hivyo tumekuja kuwatia nguvu, kwa sababu lazima mkae mkisikia viongozi wenu. Na tukitembea Kajiado mmetuona Kenya ile ingine, Mheshimiwa Senator Seki anajua ya kwamba we are a small team but a very lethal team, and the team that would deliver this country out of the bondage of William Ruto and the Kenya Kwanza regime. Na kwa hivyo sisi watu ya Kajiado tunajua wengi wenu mlikuwa ile mlengo ya ule mzee, lakini wale wachache waliobahatika kama Mheshimiwa Gogoyo na huyu governor to be hapa, tuliwahubiria injili ya kanisa, lakini ilikuwa ni injili ya false prophets, fake gospel, counterfeit. Tumekuja Bishop na Canon kutubu, kusema ya kwamba tulitumia jina la Yesu vibaya. Ewe Mwenyezi Mungu tusamehe dhambi za William Ruto. Ewe Mwenyezi Mungu tusamehe dhambi za watu wa Yuda, iliitwa Yuda. Bwana, kila uchawi ya kudanganya makanisa na kuwapumbaza tumetubu. Tunaomba hii Kenya Bwana ipate injili ya ukweli. Kwa sababu Biblia inasema Revelation pale karibu mlango wa 12 inasema siku za mwisho watakuja wale ambao ni waongo, watakaa mdomo mafuta mafuta, wanafanana na injili ile ya ukweli. Na ukiwaona wanaquote Biblia mahali ile inalenga hawa sawa sawa, mahali ile wanaambiwa ya kwamba wale watu ni wezi, watakufa, hawataki hiyo nafasi ya Biblia wanakata. Shetani ashindwe. Ukitaka kujua nchi iko na Mungu, sauti ya wanabii na watu ya kanisa inapewa heshima. Kama kuna regime inadharau kanisa ni hii. Na mchungaji mnaona anaenda kupewa hiyo pesa, unaona milioni 20. Ni yule ambaye amekubali ile mafuta fake ya kuenda kuambiwa ongea vile serikali inataka. Serikali ni ya Mungu na kila serikali iko juu ya mabega yake. Kwa hivyo mimi watu ya Kajiado niwaambie, don't look at us like we are small. We are big in number and the majority are the silent Kenyans who are watching what is happening in this country. William Ruto hii nchi imemshinda, ameenda kutafuta ile mzee wa samaki. And I say for avoidance of doubt, the Iron Lady Cate Waruguru. Mimi sina shida na Raila Odinga, sikumpe kura. In fact, deni yetu ile kura milioni 1 tulimpatia Mlima Kenya, alirudisha pale KICC kwa doa. Si mliona hiyo harusi? Hiyo harusi mlimiona? Harusi bila Mkikuyu. Na niseme hivyo mkiniita kabila hakuna shida. Harusi bila ile Mkikuyu aliweka kura milioni 5 na akapitisha William Ruto, ni harusi halali na isiyo halali na ni badia. Sisi ndio tuliweka William Ruto, mbinguni inajua na jehanamu inajua. Huyo mtu tulikataa mtoto wetu Karua, tukaweka yeye ndani. Alafu akatugeuka, imagine. Anatugeuka mchana peupe. Kwa hivyo Raila Odinga, sisi hatuna shida na wewe. Ambia wafuasi yako wale wamelipwa pesa watusi jamii ya Wakikuyu, nyinyi mkule pesa na muondokee hiyo maneno. Ile kazi matusi Sudi ameshindwa kututusi, na hii mabloggers yao wameshindwa, na wale walimpeach Rigathi Gachagua walishindwa kufanya, haitafanywa na Raila Odinga na kikosi yake. Kwa hivyo mzee, wewe kula polepole, umeruhusiwa ukule pesa ya uzee, hata ya Kasongo ni ya uzee, kula kabisa. Tuko pamoja? Kwa hivyo mzee mkimuona muachana na yeye, sisi ndio dawa yake kule mlimani. Huyu rafiki yetu anaitwa Kasongo hapa Kajiado, mkimuona akileta pesa vile Mheshimiwa Rigathi anasema kula kwa tumbo, ukimalizanga ukiendanga uraino. Lakini hapana weka kwa mbuzi yako na ng'ombe yako. Ile ni pesa ya damu ya Gen Z. Ile ni pesa ya shi na sha. Ile ni pesa ya mafuta. Huyu mtu anatembea na wakora Wale watu wanachinja watu Southern Sudan wako hapa na Kasongo wanakula pale State House. Wale M23 wako kule Congo wanakula na Kasongo hapa. Lakini akiona Rigathi, ati Rigathi yeye ni mtu mbaya, yeye ni mkabila na ni saitani, hawataki kumuona. Tutamtangaza ukweli wa mama watusikie, kwa sababu nyinyi wa mama mkiona hiyo meno ya huyo mzee mnaingia box na Waruguru akiwaongoza. Nimetubu. Nataka kuomba kina mama, hiyo mtu akisema anauza kuku, saa hii ako State House anauzanga kuku wapi? Bona kiwanda ya kuku hijainuka? Hii mogoko ni mogoko fake, badia ti alikuwa anauza kuku. Mtu anaitwa William Ruto. Anything he says, he is a liar and he has a disorder called narcissism. Ule mtu anakuambia hii asubuhi, jioni ashadanganya, ashasahau. Sahau. Ukimwona potea. Na ukiona jamaa mwanamke anafanana na yeye potea. Anakuambia asubuhi anakupenda, jioni ameambia Akinyi, ameambia Mora, ameambia mwingine, wewe unabaki kwa mataa ukilia. Si ni ukweli kanisa ya Mungu? Kwa hivyo Mungu awabariki, tushikilie hii Mheshimiwa Rigathi Gachagua. Walisema Rigathi ati yeye amekwisha. Wakasema Rigathi hana marafiki. Sasa Kalonzo Musyoka ako hapa bumper to bumper. Bishop, nikwambie hii Kitengela mkishona vile Governor Seki, governor to be, hallelujah, vile wameshona hapa na Ngogoyo, semeni amen. Hiyo mzee tunapeleka nyumbani mapema, si ni ukweli? Si iko ile mtu mwingine ameweka pale State House anaitwa Kato, ni kukula na kunona, hakuna kazi anafanya hapa. Ama nimedanganya? Si tuko kanisani, niseme nisiseme? Na tunasema durume ikinona tunapeleka kichinjio, si ni ukweli? Kwa sababu huwezi kuwa wewe unakaa na rais pale unakula vizuri na usaidii gavana ya Kajiado, usaidii wa bunge ya Kajiado. Hii watu yote ni fake na wanatafuta tumbo zao. Kwa hivyo mimi nikimalizia Your Excellency Rigathi, kule Mount Kenya tumeshona kabisa. Tulisema kura yote ya Mlima Kenya kule na diaspora hapa, kwanza ya Mkikuyu, debe ya kwanza asubuhi. Milioni 6.5 tunataka tuipeleke 10. Kalonzo Musyoka, Mheshimiwa Munyaka, muongezee kula milioni 2 hapo, ikuje milioni 8. Tunataka wakianza kule kwa ule rafiki yangu ule mzee, unajua ni best yangu Rao. Wakiongeza na ya Mkalenjin. Wakalenjin kura ni milioni 2 na hata ijajaa kwa sababu Rift Valley ni cosmopolitan. Kwa hivyo yao hata tukiwaongezea mpaka wale wameongeza, tunaposema milioni ngapi? 2. Luo Nyanza tunaweka milioni ngapi? 2. Kisii walikwisha hama na Matiang'i, Onyonka na wale wazalendo wako kule, kama ile mrembo alikuwa hapa anasimama Women Rep Nairobi. Kwa hivyo mimi nataka mjue ile harusi ilikuwa pale ni harusi ya tumbo, mchele, nyama, pilau. Wasiwasumbue kwa hesabu ya idadi ya numbers. Hawana numbers, numbers ziko na Wakenya walionyamaza, wanaouliza siku ya kiama ifike, tupeleke Kasongo nyumbani round 1. Na ile mwelekeo Kalonzo, Rigathi, Martha Karua, Eugene Wamalwa na wazalendo wale wengine watatupatia, tutakuwa nyuma yao. Mungu awabariki na shole.
Asante sana mheshimiwa. Naomba nimpatie Mheshimiwa Nyotu. Please. Yes.
Asante Senator Seki.
Senator wetu, asante sana.
Wachungaji wetu, Your Excellency the Second Deputy President of the Republic of Kenya, viongozi wetu hapa tukiongozwa na Senator Seki na brother yetu Gogoyo, na nyote mliofika, Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe Bwana Yesu. Kwa jina mimi naitwa Joe Nyutu, ni senator wa kule Murang'a, na nimekuja hapa kuandamana na kiongozi wangu Riggy G, ambaye tumesema akisema right tutakuwa tunaenda right, akisema left tunaenda wapi? Na pamoja na hiyo, Senator Seki ni rafiki yangu sana, akaniambia ni vizuri tuje tulete deputy president huku ili tusalimie pia watu wa Kajiado. Mimi sina mengi ila kusema kwamba mchungaji, nimesikiliza mahubiri yako vizuri sana, na kuna kikundi kimoja cha Wakristo ambacho umesema, na nikaona kwamba Rais Ruto ako kwa hicho kikundi. Amesema kuna kikundi ambao wanaenda kanisani Jumapili ili kwamba wapunguziwe dhambi, wapate nafasi ya kuongezea dhambi za wiki inayofuata. Na nikaona huyo ni William, lakini ole wangu, alienda pale Kasarani akapeana milioni 20, na sisi hatuna shida na pesa ambazo alipeana, lakini alidhani kwamba dhambi zingepunguka, lakini zikaongezeka.
Gen Z tumepita hapo, askari wamejaa. Gen Z wakasema wataenda kusalimia kanisa, lakini sisi hatuna shida na kanisa, ila tumeambiwa kwenye Biblia kama tunatoa mkono wa kushoto usijue kama mkono wa kulia umetoa. Mimi nataka kumuomba rais wetu Ruto awe akiandika check na asitangaze kanisani, asitangaze kama anatoa nini. Kama anasema alienda Sunday school, vile anadanganya watu kila siku. Sunday school watu walifunzwa utoe kwa siri ili ubarikiwe kwa, na kwa hivyo hicho kikundi nimeona ako hapo, tumuombe. Pili, uongo ni jambo ambalo halifai kukubaliwa kanisani. Huyu jamaa alidanganya Wakenya wote, akawahadaa kwamba ataweka pesa mfukoni, lakini ameweka pesa mfukoni ama ametoa ile kidogo iliyokuwa imebaki. Sina anaendelea kuongezea kila wakati, kuongezea. Sasa hivi NSSF imepanda, watu wa payslip wanapata kama 50% of their gross pay. Si huo ni uongo? Aliulizwa siku moja, je, wewe umeteswa na Rais Uhuru, wewe naibu wako ukimpata utamtesa? Akasema la hasha, naibu wangu sitakubali aongeleshwe vibaya na yeyote. Akadanganya pale. Alipoingia, afadhali hata Uhuru ambaye hakumtoa kwa kiti, yeye ametoa mwenzake kwa, na huo ni uongo. Na mwisho, wachungaji, namalizia Senator Seki, ni vibaya sana mzee aliye hapa kuvunja nyumba yako. Unafukuza bibi na watoto, halafu unaenda kusema unaunganisha jirani. William Ruto has no moral authority to talk about the unity of Kenyans. He has broken his own house. He has chased away his political wife, that is Rigathi, na watoto wake. Sisi huwezi kutupa bibi na watoto halafu unaenda kusema kwamba unaunganisha nani nyumba ya jirani. Si huo ni unafiki? That is a hypocrisy of the highest order, and that is something that we must keep calling out. Na mwisho tuseme sisi tumekubali tukiongozwa na Rigathi Gachagua kuungana na Wakenya wengine, viongozi wa Wakenya wengine, sio kwa misingi ya kikabila, lakini kwa misingi ya itikadi ama kwa misingi ya ideology. Wale ambao wanataka kuokoa Wakenya kutokana na udhalimu na unyanyasaji wa serikali ya William Ruto. Payslip irudi iwe kwamba ina pesa. Watoto wetu wasiwawe tena na serikali. Na hayo ndiyo mambo ambayo tunasema tupatiwe a good health system. Sisi hatuna kitu kingine tunataka, na tunasema watu wetu tuungane, wote tuungane, tuone kwamba hii serikali imeenda nyumbani. Nikifika Murang'a nipeleke salamu zenu, niwaambie aje, mko chini nyuma ya Riggy G. Asanteni sana, mbarikiwe na msiwe watu wa hiyo grupu ya nne iliyoitwa vuguvugu. Kuja kanisani unaabudu, unaomba Mungu, sio kwamba upunguziwe dhambi uende ukatende zingine. Asanteni, Mungu awabariki.
Mheshimiwa Ngogoyo. Hapa moto, mambo ni moto eh? Asante.
Asante sana. Mchungaji wa hapa Canon Lawi, mchungaji ambaye ametupatia neno, rafiki yangu, na watumishi wa Mungu wote wako hapo, reverends na lay leaders, Your Excellency the Second Deputy President na viongozi wale tumekuja pamoja, wakaaji wa Kitengela na watu wote ambao wamefika. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe tena. Basi mimi ndio naitwa Ngogoyo, mjumbe kutoka Kajiado North. Mimi ni jirani wa ward hii. Ukifika pale Twala, unajua Ole Kasasi kule Kandisi, sisi ndio majirani. Na hii constituency kwa sababu ya Second Deputy President ilikatwa from the old Kajiado North. Hapa St. Monica, hizi station zote za Losirkon pamoja na Kitengela, Isinya, wakati Mheshimiwa Lowassa alikuwa MCA miaka 10, Kitengela na hapa Professor George Saitoti ndiye alikuwa mbunge wetu. So kutoka hapa mpaka kule Ngong, mpaka kule Mosiro, Ewaso ilikuwa ni constituency moja. Kwa hivyo Kajiado East ilizaliwa na Kajiado North. Sasa mimi ndo nilibaki pahali Saitoti alizaliwa. Na nashukuru Mwenyezi Mungu. Unajua nikienda constituency zingine ama county natishanga watu mimi ndio mbunge wa mahali Saitoti alikuwa.
Bunge. Sasa nyinyi siwezi watisha juu hata nyinyi si alikuwa mbunge wenu. Unajua ni kusema ile viti tunapitia, we have people who went before us. Mimi sitakuwa na mengi. Ya kwanza, Canon, tunashukuru sana kwa kutupatia nafasi tuje kanisani. Na niseme kanisa la ACK Kajiado kupitia Bishop Lenini, tumesafiri na wao kwa safari ya uongozi. Umetushikilia kwa maombi. Mimi niko na kanisa la St. Faith, kanisa lile kubwa sana la diocese hii liko pale Rongai, na kwa hivyo tuko marafiki sana. Niseme pia Archbishop Sapit, I want to identify myself with you. Umezungumza mambo mengi kuhusu nchi, na wakati vijana watatu kutoka Kitengela walikuwa wamekuwa abducted, Jamil ndugu yake pamoja na Bob Njagi, kanisa la ACK lilijitokeza na likasema they say no to abductions. Na nikiwa hapa nataka niseme we thank the ACK Church and Fraternity for standing with Kenyans at their time of need. Hapa ilikuwa ni hali mbaya sana. Actually, it was Kajiado that was affected the most. Hao vijana watatu na kijana mwingine pale Ngong anaitwa Bernard Kavuli. Na tukifuata, ukisikia zile vitu wanaulizwa, kwa nini unaandika vitu kwa internet? Kwa nini ulipiga serikali? Na kanisa ilisimama na mambo hayo. Nikiwa hapa pia niseme, mchungaji ulisikia akisema juzi tumetolewa komiti wiki ambayo iliyopita. Na sisi sio wale waoga. Niliuliza speaker, ni sawa tutatoka kwa kamati na mumesema tutoke. Lakini courtesy demands tutoe kisheria. Usitutoe asubuhi. Usitumie nguvu. Because Martin Luther King Jr. said that the arc of the moral universe might be long, but it tilts towards justice. Uruke juu, uende chini, kando, kando, mwishowe haki itasimama dakika ya mwisho. And it might not be too long. Hizi vitu ambazo mnafanya kupitia kifua, kupitia kuvuruga, because you are just able to get numbers, you want to get the deputy president out, you want to get his allies out of office. Hatukuwa tunalazimisha kukaa kwa hizo kamati. Lakini courtesy demands tutoeni kisheria. Niandikie barua, accord me a hearing by the standing orders, bas. Na mimi sikuwa na shida. Hata hiyo kamati ilikuwa imenichokesha sana. Nimepewa ingine mzuri inaitwa broadcasting. Sasa broadcasting mimi nitakuwa nawapea habari, nawaambia SHA haifanyika. Nawaambia pia abduction Kitengela imekuwa mi. Imagine hiyo ndio kazi nimepewa kisheria. Sasa mimi na Gakuya ndio watu ya kutangaza vile dunia inaendelea. Sio ni kazi mzuri? Na mtu anaitwa Koimburi, huyu ndiye alisema Koimburi si mnajua eh? Huyu hakuna kitu hawezi sema. Methu ndiye alipewa mbaya kidogo, hakupewa ya kutangaza habari. Shida anatangaza habari kuliko wale wamepewa ya kutangaza habari. Nimalizie kwa kusema thank you Senator Seti for hosting us here today. Kwa Rift Valley yote, the whole of Rift Valley, the only MP who said he will vote with his conscience. Kasema mimi siwezi peleka Rigathi nyumbani, mimi nimeokoka, ni Mkristo. Baada ya kupewa pesa na kuambiwa lazima umpige. In Rift Valley, ule mbunge alisimama ndio huyu. Anaitwa Seki. Na Seki, kitambo ulikuwa unasema umeokoka, sikuwa nakuamini. Sasa nimeamini kabisa umeokoka. Na mimi nataka niombe wale watu tuko Kajiado. We will have watu wengi watatafuta viti. Lakini Seki amejioneshana ni mtu wa msimamo, he is reliable, ni mtu tunaweza kusukumana na yeye. Na wale wanajua kazi yangu inakuanga ni kuweka magavana. Si mnajua hiyo? Si mnajua mimi ndio tulipanga na Lenku na tukahakikisha atakuwa gavana wetu. Nikajaribu kusukuma Gato, shida yeye alianguka chini peke yake. Sasa mimi tutakuwa pamoja na Seki tutengeneze uongozi ya Kajiado. Hatutaruhusu hiyo mwenye mmesema hapa sijui mambo ya soko. Seki akiwa governor, he was an administrator. Mambo kama hayo tutakubali aje kanisani kuzungumziwa. Si hapo ni sawa sawa? And we will also intervene in our ways kuhakikisha watu wetu wa Kitengela watakaa vizuri. Nikimalizia na kusema hivi. Serikali kubwa tulikuja tukawaomba kura na tulikuwa ahadi. You remember the president just landed here tukafanya rally pale kwa town. Si mnakumbuka? Tulianguka hapo Engare, then tukakuja Kitengela town. Mambo matatu ambayo Kitengela we are not doing well. And I just want to remind those ones in power, kiwa kule State House mkipanga, Kitengela does not have clean water up to date. Ukweli ama uongo? Mkipanga mambo vile mnafanya, mkifanya maharusi, mkishikana, please plan for the water of Kitengela as we promised. Na tukasimama juu ya gari tukasema tutaweka maji safi Kitengela. Jambo la pili, tulisema tutasaidia mambo ya mabarabara hapa Kitengela.
Iko barabara fupi kutoka hapa Ngurunga kwenda mpaka Ongata Rongai. It can take you only 20 minutes. KAG kuteremka mpaka pande ya chini, Konza kuteremka. There are several roads. Tutimize hiyo ahadi. And lastly and most important, the sewerage system of Kitengela. Yaani Kitengela inanuka because there is no sewerage system. Si ni kweli? Ili tusiweke mambo ya maugonjwa ni lazima sewerage. So Mr. President, you have a job in Kitengela. And your job is to make sure, as you promised in your first term, you will make sure, actually he had said in the first 2 years, kwamba haya yote yatafanyika. Lakini kama hayajafanyika, si wembe ni ule ule. Si tutakutana kwa debe. Na unajua kwa debe hatutapigiana makofi. And by the way, we honestly want to say, tunataka Ruto aende nyumbani. Tunataka. Na hatutamtoa kwa fujo, hatutamtoa kwa matusi, tutamtoa kwa debe. We shall use the vote to take him home. We shall give an alternative to this country. Mwenyezi Mungu awabariki. Asanteni sana. Mchungaji, mimi najua uko na shughuli ya gari, na kwa sababu mimi sio mtu muongo, kabla nitoke hiyo next Sunday, sababu iko maneno na sitakuwa, mimi nitafanya yangu leo. Mwenyezi Mungu akubariki.
Asante sana Mheshimiwa Ngogoyo. Naomba niseme mawili alafu nimpatie my brother Methu ambaye ni kijana wetu chupafu. Amwalike our deputy president, people president. Niseme Your Excellency, karibu Kajiado. Kajiado ni kaunti ya jamii yote ambaye ziko Kenya, kama Nairobi, my brother Gakuya, na tuna respect watu wote, wakazi wote wanaokaa Kajiado na tunawapenda. Your Excellency, sisi tumekuthamini, tumekupenda kama jamii ya Maa Kajiado hapa, na wale ambao wanakuita mkabila, sisi tunakuita wewe ni shujaa, kwa sababu Kenya hatujapata mtu amesimama na Wakenya kama wewe. Wengi wameenda hata kutolewa na kupewa nafasi katika serikali na walikuwa wameshindwa, lakini wewe uli sacrifice kutoka kwa kiti baada ya kuambiwa tutakupatia bilioni 2, tutakupatia pesa ili uresign, ukasema I must be a truthful person, because umekuwa a truthful person. Hawa Wakenya si wajinga. Tumeambiwa hapo wakati tulipo kwa siasa, Wakenya si wajinga, na bado si wajinga. Hii mambo ya kuambiwa ya kwamba tutatenga familia moja ama jamii moja, kwa sababu mtu anasema nataka kusikiza ground, nataka kusikiza ground. Juzi tulipo ndugu yetu Raila Odinga alipotoka Addis Ababa, alishuka Mombasa, akaambiwa shika ile karatasi usign the agreement MOU. Alisema wacha niende nisikize nini? Ground. Akatoka akaenda wapi? Kwa nini hakusikiza ground kwanza hapo Mombasa? Na hapo Mombasa anasema Mombasa ni yake. Alienda Bondo. Akatoka Bondo akakuja Kisumu. Kutoka Kisumu akaenda si Busia. Akaenda Homa Bay. So now mheshimiwa anasema kwenda Nyeri. Akaenda the 4 counties ya Nyanza. Kwa nini alianza hapo? Hapo ndio nini? Nyumbani. Nani ana nyumbani? Hata mimi niko na nyumbani hapa. Na ndio sababu nilisikiza ni nini watu wa Kajiado wanasema. Watu wa Kajiado wakasema usipige no, na nikapiga no. Na sikuwa na mtu nimeconsult, niliconsult hawa watu wa Kajiado. So wewe ukiconsult watu wa Mlima na uconsult Kenya, tunasema asante. Na ndugu yetu hakuconsult Kenya yote, Aliconsult pande hiyo tu ya Nyanza kidogo, akakuja kidogo, alafu baadaye akaenda KICC straight. So tuache kudanganyana, lakini kwa sababu tunaongozwa na mtu wa uongo, na neno la Mungu linasema kwamba waongo watafika mbinguni. Natoa uongo? Si ni Biblia? Ama natoa uongo? Waongo hawataona ufalme wa mbinguni. Na mimi ni Mkristo. Pastor Bishop Reverend wetu Lawi anajua. Mimi amenifundisha kwa Sunday school. Waongo hawatafika, hawataona mbinguni. Na naona ule mtu ataona mbinguni. Nimeshamuona. Hakuna vile kwamba unasema pesa mfukoni na unatoa. Hakuna vile unasema watu watapata afya nzuri. Sasa ni taxes kwa afya. Na hizi taxes yenye tunatoa kwa mishahara yetu bado una tax. Na mtu mwingine wa ng'ambo wa nje anachukua 2.5%. Jameni, ni muongo hajabu. Rais Ruto, tunakuambia sisi hatuko na wewe. Kama Kajiado umetuambia utatupatia Amboseli. Amboseli bado tunangoja 1-2 years now down the line. Uongo bado tunahesabu. Ndio hii Kitengela umesema utaweka siwa na maji within 2 years. Bado tunangojea. Uongo bado tunasema uongo ya pili ya tatu. Wacha uongo kwa Wakenya. Hata ukiongea namna gani Mheshimiwa Rais, uongo imedhibiti kwa mawazo yako, kwa akili yako, na sasa hivi tunataka kusema ya kwamba waongo hawatafika mbinguni. Your Excellency, tunasema sisi kama watu wa Kajiado tuko na wewe. Familia ya Wamasai na Wakikuyu na Wakamba na Wakenya wengine, maana tumewapatia hapa Kajiado. Wakisii wamejaa hapa, Wabaluya wamejaa hapa. Tumekaa na wao vizuri na bado tutakaa na wao vizuri, lakini kura Kasongo hapati ya Kajiado, hapati. Wacha atafute kwingine kwa sababu tumechoka kudanganywa. Ama namna gani wa Kenya? Yes. Mimi nataka kumalizia hapo niseme ile kitu sasa wewe unatukosea Your Excellency ni hii party. Wewe lete hii party mara moja tumalizane na hii maneno. Hiyo tu maneno ndio unanikosea sasa, mimi ningekuwa tumemalizana na wewe. Kitambo nimeingia ndani kabisa na tumeachana na hii wanaume. Kwa sababu sasa hii maneno namna gani? Lete hii mambo ya hii party, tuwaambie watu waingie, sisi tungoje nafasi yetu tuingie wote, basi tumalizane. Ni ndio atasikia uchungu kabisa. Mimi najua you have an answer to this. Mheshimiwa Methu, kijana wetu mzuri, Tunakupenda sana. Asante sana. Huyu ni rafiki yangu, ni senator wetu ambaye tunafanya kazi na yeye, na Kasongo namuogopa. Akianza kusema iteremuke, ipande, ifanye namna gani, unashangaa. So mimi nataka kumalizia hapo, Your Excellency, karibu Kajiado, tunakupenda na tutaenda Ngong, tunaenda North, tutaenda West, tutaenda Central, tutaenda South, ili tuhakikishe ya kwamba tume uproot ile mambo yote ya uongo ya Mheshimiwa Ruto. Otherwise, thank you very much. Mimi ni Senator wenu wa Kajiado na nashukuru kwa kazi mzuri ambayo mlinipatia. Mambo ile ya soko, ndugu yangu, wacha tu ni comment niseme tutatembea na nyinyi. Kama senator nitaweka county kabisa on toes kuhakikisha kwamba mambo ambayo itafanyika pale, hata wakisema next week ama hiyo wiki hiyo ingine, lazima kila mtu akuwe represented. I want to assure you that. Na kama hiyo ndio itafanya tukosane pia na county, tutakosana nayo because lazima kila mtu akuwe represented. Mwenye alikuwa hapo kitambo na wenye wamekuja na wenye wako hapo tayari, lazima tukue represented. Otherwise mkuwe na imani na kazi yetu, otherwise tutakuwa hapo mbele kuongea na county na kuongea na governor, maana governor si mbaya sana, ni vile tu kwamba amechelewesha hiyo mambo ya soko, na tutaenda kumsukuma kabisa. Asanteni sana, Mungu awabariki sana. Asante.
Asante sana Senator Seki. Kwanza kabisa Canon, nataka niweke record sawa sawa. Hiyo maneno yote Mheshimiwa Seki amesema kuhusu mimi, hapana kweli. Mimi hata mambo ya siasa, Senator Seki na Senator na Mheshimiwa Ngogoyo ndio wanafanya siasa. Mimi ni mzee wa kanisa, mtu mwenye hajui maneno ya siasa. In fact hata hiyo mambo yote wamesema mimi nimeisikia tu saa hii na nimefurahia sana. So kiongozi wetu Canon Lawi ambaye ametuhost hapa vizuri sana, pamoja na minister ambaye ametupatia injili nzuri sana, Archdeacon William, pamoja na Reverend Caro na wote ambao wanatuongoza kwa kanisa, Your Excellency the Deputy President na Wakristo wote. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwanza nataka niwaombe msamaha kwa sababu kanisa walienda haraka sana. Sisi tumechukua muda mwingi kidogo, so mtusamehe sana. Ni vile wakati mwingine maneno inakuja hapa, inaenda pale, inashika huko, inateremka huku, ikienda huku, ikifika huko, maneno inaharibika. So nataka nishukuru sana Canon kwa kutukaribisha hapa. Na vile mimi nimekuambia Archdeacon, mimi ni mtu ya kanisa. Kazi yangu ni kusikiza maneno vile inaendelea. So mimi nimekaa pale, hata sitaki mtu aniongeleshe, nikisikiza. So nimesikiza mahubiri yako sawa sawa. Iko maneno mingi umesema na imeniguza na nimefurahi. Lakini iko moja nimesikiza na hiyo imeniingia vizuri. Umesema wewe Archdeacon William umekuwa ukiomba tangia Januari. Na umesema utaomba kuanzia Januari mpaka August ya 2027. Nyinyi mlisikia hivyo? Sasa mimi nikajiuliza, kama tungekuwa na kiongozi mzuri, kweli ungekuwa unaomba tutafute kiongozi mwingine? Kwa hivyo hata mimi nimejua vile unaomba, so ni sawa sawa tuendelee kuomba hivyo. Hiyo maombi yako hata mimi ninaomba kama wewe, sawa. Sasa twende sawa sawa. Na ukasema tutainuliwa na maisha yetu itakuwa sawa sawa. In fact hata iko moja niliandika ndio nisisahau, ambayo wewe mwenyewe ulihubiri. Hiyo ni mimi niliandika nisisahau. Uliyesema hatima yangu naifikia, maadui hawatanifikia. Vile umeambiwa na Senator Seki, sisi hatuna maadui wengi. Adui tuko naye hapana wengi, adui yetu ni mmoja. Na ukatuambia Canon, wakati ulituita hapa watu ambao walizaliwa kuanzia Januari, Februari na March. Mimi niko kwa hiyo group. Mimi nilizaliwa 14th of February, Valentine's. Hasa wakatuambia hakuna mtu mwenye atafikia maisha yetu. Hata William Ruto, hata nani, hakuna mtu mwenye atafikia maisha yetu. Kwa sababu tunaambiwa ati watu wengine wanasema hii watu tumewatafutia kesi imekosekana. Tumewatoa kwa kamati imekosekana. Tumewasumbua imeshindikana. Ile njia tunaweza wafanyia ni kuwadhulumu. So umetuambia, kwanza umesema, na nimesikiza mzuri sana, mimi nimefikisha mwaka 34. Umesema ni lazima nifikishe miaka mingi. Na miaka mingi nafikiria ni 90 kwenda huko mbele. So mtu mwenye anataka kukatiza, huyo anaenda kando na vile wewe umetuhubiria. Nikielekea kumalizia kwa sababu sitaki niseme maneno mengi. Tena kwa hii kanisa yenu nimefurahi sana. Unajua mimi nimezoea, mimi natoka kaunti ya Nyandarua, mimi naitwa Senator Methu. Mimi nimezoea kanisa za Nyandarua. Huko kanisa za Nyandarua tunaimba Kigosho. Hapa kwenu mnazungusha Kiingereza, mimi ninafuata tu hapo kwa screen, mimi sielewi hiyo nyimbo za Kiingereza huko hatuimbi huko kwetu. Lakini kitu mzuri yenye imenifurahisha hii kanisa yenu. Kuanzia huko kwa gate, Asha anakukaribisha. Ukikuja hapa, Asha anakukaribisha. Ukifika hapa, Asha anakuonyesha mahali ya kukaa. Iko kanisa nyingine nimepita huko Roysambu. Ukifika kwa gate, askari wamejaa, askari 40. Na wewe unaenda huko kutafuta Mungu, ukifika kwa gate askari 40. Sasa hapo ndani Canon, kanisa kama hii yako ambako uko na bishop mwenye anahubiri anataka kupeleka watu mbinguni, vijana wameingia ndani 38, baadaye wapelekwe mbinguni, wamepelekwa kwa jela. Sasa hata mimi hata kama sijaokoka sana, mimi si mzee huko nyuma na si hapa mbele, ni hapa katikati. Mimi nasikia mtu hata akikosea kila mtu anataka kutoroka, akimbilia mahali ya kukimbilia, anakimbilia kanisani. Sasa ukikimbilia kanisani unawekwa pingu. Ni mzuri sana hii kanisa yenu, sijaona askari hapa na nimefurahia sana. Na muendelee hivyo hata ile Sunday nyingine. Lakini unajua mtu akitafuta marafiki wabaya anakuwa kama yeye. Kwa sababu ile Sunday nyingine hiyo kanisa haikuwa na askari. Hiyo Sunday nyingine hiyo kanisa haikuwa na askari. Lakini walitafuta rafiki mbaya hii Sunday, sasa wamekuwa na maaskari. Na wakiendelea hata penye amesoma leo tena ile Sunday nyingine askari watakuja. Hata nyinyi mkikaribisha hapa rafiki mbaya, ile Sunday nyingine askari watakuwa wamepanga barabara pale, kwa sababu marafiki wabaya, ukitafuta marafiki wabaya mambo inakuharibikia. So sisi hatutaki tu sema maneno mengi. Hiyo maneno yote umesema Ngogoyo ni sawa sawa. Wewe kwanza umeweka kamati mzuri sana, hiyo ni ya kupeperusha maneno, ni sawa tu, hakuna. Wewe jikaze tu upeperushe maneno ufikishe huko. Hata Mheshimiwa Jane Kihara nimeona umewekewa ya kutupikia huko bunge. Ni sawa sawa tu, hakikisha unaangalia chumvi vizuri na tuko safe kwa sababu Hapo tunaweza maneno inaweza tuharibikia, lakini mjikaze, tuendelee kusema maneno yetu ya vile tutapeleka Kenya yetu mbele. Mimi nataka niseme jambo moja la mwisho. Siku ile kulikuwa na maneno ya cooperation pale on Thursday, last week kama sijui ni Friday, mimi hata sikuelewa vizuri. Ilikuwa either Alhamisi ama Jumatano ama sijui ni Friday. Ilikuwa moja ya hizo masiku. Mheshimiwa Rais alisimama akasema, leo hii tumefikisha mwisho siasa ya ukabila. Sasa mimi nikajiuliza, Mheshimiwa Rais, wewe umekuwa rais miaka 2.5. Katikati ya tamu yako ndio unataka kumaliza siasa ya ukabila. Mbona ulikuwa unaendesha siasa ya ukabila tangia ulipoingia kwa kiti? Mbona ungeachisha hiyo siasa wakati uliingia kwa kiti na uliingia 2022? Kwa nini miaka 2.5 umekuwa ukifanya siasa ya ukabila? Mimi naona Mheshimiwa William Ruto anaumwa na kichwa, anajifunga bandage kwa mguu. Yaani ile ugonjwa amegonjeka, badala ya kunywa ile dawa, anakunywa ile dawa ya ile ugonjwa hajagonjeka. Your Excellency the President, you are trying to treat diarrhea by sieving the exit. Na haitawezekana. So, ni vizuri sasa maneno yote iwe sawa sawa, na unajua kitu mzuri naye ni mambo yake ya kukumbuka maneno vile anapanga mambo yake. Akikuja hapa kuahidi hivyo Ngogoyo, hata kama mimi sikuwa najua vile alikuwa anawaambia watu ya hapa Kajiado, siku nyingi mmekuwa na shida ya maji. Mimi nikiingia niwe rais wa hapa hapa Kajiado, hapa Kitengela, hakuna siku ingine maji itakuwa iko na shida hapa. Hata nimepita hapa nikasikia sewage ilikuwa inanuka. Nikikuwa rais wa Jamhuri ya Kenya, mimi nikiwa rais hapa kunaweza kunuka sewage hapa Kitengela? Sasa huko ameenda huko Northeastern, amepanga watu huko barabara, anawaambia barabara itaanza hapa Mandera, iteremke gari, iende Koturo, iende Samatar, ifike Modogashe, iende Wajir. Ikifika Wajir ifike Nairobi. Sasa hata na yeye tutamfanyia kama vile anatufanyia. Hata sisi ni watu kama yeye. Si yeye anatuambia maneno ya barabara. Hata na sisi tutampangia yake. Vile ametupangia ya kutudanganya, na sisi tutampangia yake ya ukweli. Barabara itaanzia State House, iteremke Limuru, iende Kinungi, iteremke Naivasha, ifike Gilgil, tuteremke Kikopey, tufike Nakuru, tuende Salgaa, tupande Eldoret, tumufikishe kwao Sugoi. Aende asiende? Aende asiende? Yes, ni sawa sawa tu. Yeye akitupangia barabara yake na sisi tumpangie barabara yetu, na sawa sawa yeye ajielekee kwa hiyo njia yake, na ili maneno yote iwe sawa sawa. Si namna hiyo? So sitaki niseme kuzidi hapo. Kanisa, unasikia mimi vile nimekwambia Canon, mimi hapana jua maneno ya siasa. Mimi ni mtu ya kanisa tu. So ndio maana mimi maneno ya siasa nimeachia kina Ngogoyo na hao wafanye. Kwa hivyo mimi sitaki niseme kuzidi hapo, mnisaidie kwa heshima kubwa tusimame tumkaribishe Mheshimiwa Rigathi.
Asante, tafadhali tuketi. Vicar in charge wa hapa Trinity, Reverend Lawi, mchungaji ambaye ametuhubiria leo Reverend Keturai, na kanisa letu, viongozi waheshimiwa na watu wa Kitengela, hamjambo. God is good and all the time. Nisalimieni kwa hewa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena. Vicar, I want to thank you and your team kwa kutupatia nafasi kuja hapa katika ibada ya Jumapili kumshukuru Mwenyezi Mungu na kuomba, na tumebarikiwa sana. Kwanza tulipofika hapa, vile Methu amesema, tunaendaga makanisa mengi sana, lakini tumefika hapa kuingia tu tukakuta Mothers Union watatukaribisha kwa breakfast, na breakfast hapa si ya kama ya kwetu, hapa ni nyama. Sasa nikauliza akina mama, hii ni lunch ama ni breakfast? Wakasema ni breakfast. So we are very happy for the warm welcome. And this is a beautiful church, na tumefurahi sana vile tumeona mumejenga academy hapa ya watoto wetu.
Because hawa watoto, they are the future of this country. Na mkitunza watoto tunafurahia sana. So tumeona ni kanisa iko na development nzuri, and the members of this church, nasema congratulations for the effort that you have made ya kujenga. Hata hiyo kazi mmefanya ya kununua 2 acres, nataka niseme pongezi and we wish you well. Na hiyo safari Canon mkipanga vizuri na huyu Senator Seki, we shall join you kwa hiyo kazi ya ujenzi ya kanisa mpya, kwa sababu sisi tunakuja kanisani kutafuta baraka, na hakuna mtu yeyote mimi nimeshasikia kwa maisha yangu amekuwa maskini kwa kutolea Mwenyezi Mungu. So sisi tutaendelea kufanya ile inawezekana, hata waon nafasi. Sisi hatuna hiyo mamilioni kwa sababu hakuna kitu ya mtu tumeiba. Sisi ile kidogo tuko nayo ndio tutafanya naye kazi ya Mungu, na vile tumeambiwa on 16th muko na mchango ya kununulia Canon gari. Sisi hatutapatikana, tutakuwa pande ya Nairobi, kuko na inauguration ya ACK Bishop wa Nairobi, tutakuwa huko. So hii timu yetu, mchango wetu ya 16th tutawachia chairman ya kanisa, utatutolea na muendelee mchangie mchungaji apate gari ya kutembea naye. Again, tukiwa pale Mothers Union waliniambia wako na maneno tariki 30. Tutatafuta Mama Jane ama Kate Waruguru, one of the women here, wale viongozi wetu. Pia tutawatuma na mchango wetu on 30th wakuja wasaidie nyinyi. Mimi sitaki niseme mengi, viongozi wameongea na yetu ni mafupi sana, na mchungaji umeongea vizuri, na vile Seki umeongea na Ngogoyo. Shida ya Kitengela, kwa sababu sisi ni watu ya kusikiza watu. When we came here tukitafuta kura ya President William Ruto, watu ya Kitengela walituambia their first priority ni maji na sewage. Si ndio mlituambia? That is the work that needs to be done. Hii maneno ya kujengea watu ya Kitengela nyumba, wewe umepotea. Zi nyumba ziko Kitengela hazijajaa ama zimejaa na hazina maji na hazina sewage. So wewe unataka kuchukua kiwanja ya mpira ya vijana wetu, eh? Ati ujengee watu manyumba, na watu ya Kitengela tayari wamejenga manyumba. Nairobi yote imehamia hapa, kweli ama uongo? Na hazijajaa, ingine iko 60%, ingine 70%. Hata wabunge wengi sana wanaishi hapa Kitengela. Mr. President, affordable housing is not a priority for the people of Kitengela. The priority of the people of Kitengela is water and sewage. Na sisi ile serikali tunataka kuunda, mnaweza kosa kutuamini kwa sababu sisi tulikuwa wafuasi ya William Ruto na amemdanganya. Sijui tutajiosha namna gani, lakini mtatuombea tu. We know that the priority of this town is clean water, tap water and sewage. Wacha wafanyabiashara wa Kitengela wajenge manyumba. Hiyo hapana kazi ya serikali. Number 2, msikubali viongozi mtu kuchukua kiwanja ya vijana wetu afanyie biashara, kwa sababu hiyo ni biashara ya kutafutia simiti soko na chuma na mabati. So we want to say hiyo kiwanja ya vijana muachane naye. President, kama mko na pesa yoyote ya kusaidia Kitengela, kuja weka sewage, kuja weka maji. Manyumba enda jenga pahali ingine. Kitengela manyumba ni mingi na watu ya kujenga wako, na tunaendelea watu wakifanya investment in this great town. Number 2, mambo ya abductions, watu ya Kitengela waliumia sana. And you know, Reverend ulisema mambo ya watu kigeugeu. Huyu rais alitugeuka. Na nikumwambia tu rais, wewe ulisema ni Mkristo. Watoto wadogo wanatekwa nyara na kuuawa na serikali yako. This is wrong. How can you profess to be a Christian To be born again, yet the government that you lead is abducting and killing our children. Hata serikali ya mkoloni ambayo ilikuwa ni ya unyama na ukatili haikuteka watoto nyara na haikuua watoto. So hapo mimi ndio tulianza kupitania na rais, na nikamwambia, these are our children, these are our sons and daughters. You are calling them criminals, they are not criminals. Ile tu wanataka ni haki ya Wakenya, na kwa sababu wewe umemeza upinzani, nature abhors vacuum, wamejitokeza kutetea Wakenya. I had a big problem with President William Ruto over abductions and extrajudicial killings. And if there is one reason, William Ruto, that will make the people of Kenya punish you, and the church is abducting and killing our children, they'll punish you. That one you cannot escape. Hata ukiungana na nani, hata ukitaja mabarabara ambayo iko, hii dhambi ya kuteka watoto nyara na kuwaua. Mimi najua tunaambiwa tukue watu ya kusameana. Biblia inatuambia we forgive many times. But Reverend, I'm having a problem myself. Forgiving somebody who is abducting and killing our children, I have a big problem. Labda utaniombea roho yangu itulie. Because that is very painful. Because these are young children who are innocent. Na hao watoto ni kusema tu wamesema Kenya haitembei vizuri, ama iko makosa ingine wamefanya. So that one we have a problem. Again, maneno ya corruption, nimwambia rais, tuliahidi watu tutawafanyia kazi, serikali imekuwa ni wizi tupu. Today as we speak, Bomas of Kenya imeuziwa Mturuki. Bomas of Kenya imeenda. Ililetwa pale cabinet nikapinga peke yangu. Watu wengine yote hapo ni waoga. Wakiona rais wanatetemeka namna hii. Mimi peke yake ndio nilisimama cabinet nikasema Bomas of Kenya is a national heritage and we cannot sell it. Imeuziwa Mturuki ambaye ni business partner ya mtu mkubwa sana katika hii serikali. Mnamjua. Hiyo Bomas imeenda. Na tena pale watu ya civil aviation walipinga. Wakasema the flight path to Wilson Airport ni hapo, hiyo ndio flight path. It will be dangerous. Rais akafanya fanya, nilipokuwa mkali akawachana naye. Aliponifukuza sasa hakuna mtu ya kusema kitu. Watu pale yote ni flower girls. Umeona headline? Ni watu ya yes. Wanaitwa watu ya yes. Sasa pale this we are on our own, Reverend, as a country. William Ruto will do whatever he wants in this country. There is not a single person. I was the only remaining person. Ni Mungu peke yake atatusaidia. Hiyo boma sasa ameenda pale amebulldoze, imepita. Mashamba yote ya jela yote imeuzwa. Jela zote zinatakiwa zihamishwe, hiyo mashamba imeuzwa yote. Mpaka makanisa ya Catholic, SDA ile iko ndani ya jela yote itabomolewa. Mpaka Atali, they will be demolished. Yote imeuzwa. Sasa amemeza upinzani, wabunge wetu wote wamepewa pesa, vichwa imeharibika, kuna mtu anaweza ongea. William Ruto will do whatever he wants for 2 years. But the good thing is only for two. Mna msijali? Msijali. I want to assure you, msijali na hii maneno inafanyika. As we are focused, and what was happening is a distraction. They are called theatrics to remove ourselves from the focus. Tumesikiza Wakenya wametuambia what we need to do. Na mchungaji amesema mnaomba towards the same goal. We are focused on the real problem in Kenya. We will not be distracted by side shows. And I want to assure you the numbers are good. Politics is a game of mathematics. I will be worried if politics was defined differently to be a different game. It's a game of numbers. And the numbers are good. And Kenyans have told us tutafute formula tuwaletee. Na tunaendelea na formula iko. Siku ikifika We want to ask Gen Z, millennials, mjiandikishe. Mchukue kura. Siku ikifika muamuke mapema mfanye kazi yenu. These young people are the savior of this country. The Gen Zs and the millennials will sort out the problem of Kenya once and for all in the next election. So si ni kuwaomba tu, much as you are doing a good job on the smartphone, the real job is ahead. You must take IDs, you must register as voters and turn out to vote. That is what is important. Na mimi naona nikiangalia mbele iko sawa. Mimi I'm a student of political science. Soma pale at the university. Hata kama rais ananidharau anasema mi bado soma, nilisoma kidogo. And I have been in every succession from 1992, kutoka single party to multi-partyism. I've never gone wrong. I always do the right arithmetic. Even in 2002, when we back to Uhuru Kenyatta, we knew he would not win, but we were preparing him for things ahead. I've never made the wrong calculation. Hii hesabu tumepiga vizuri, iko sawa. Hiyo barabara Methu anasema hiyo, mimi nakubaliana naye. Takuwa hapo. Vile tu kusema ni vile watu watasema ikifika. So mimi nikimalizia, mchungaji umesema viongozi ni kigeugeu, katuambia uangalie huyo mko na yeye, uangalie kama ni kigeugeu. I want to confirm. Nilikaa na Ngogoyo na Seki au si vigeugeu. These ones, huyu Senator Seki, this guy is a great leader of the Maa community. Huyu. And this is a true Masai. Huyu aliitwa na William Ruto akatishwa, akakemewa, ati asaini kunifukuza, akamwambia hawezi. Akawekelewa kwa meza 10 million, akamwambia sitaki. Ikaongezwa 15 million, akamwambia sitaki. Akawekelewa 20 million, akamwambia sitaki. Ndio rais ajue there are some leaders who are priceless. They are not many, ni wachache sana. Nyinyi milioni 20 mungechukua. So Ngogoyo hawa aliwadharau akina Ngogoyo, walikuwa wanapewa 500 peke yake. Akina Seki wanapewa 10 million, wabunge walikuwa wanapewa 500,000. Huyu Ngogoyo pia alikataa. These are great leaders. And I want to say nikiwa hapa, si ati mimi kwa sababu Seki alisimama na mimi ndio namtetea, but I want to be honest. Looking at the leaders that we have, the quality of leaders, their integrity, msimamo, hii Kajiado hii yetu. Na mimi niko investor in Kajiado, niko na mashamba hapa, niko na manyumba. Mimi kama nilikuwa na kura hapa Kajiado, I can entrust Seki as a governor of Kajiado. Na mimi namuomba muangalie huyu kiongozi. Mtu ambaye anaweza pewa milioni 20 anakataa ni kiongozi, si kiongozi? Mtu ambaye anaweza tishwa na rais anakataa ni kiongozi, si kiongozi? I want to assure you the people of Kajiado, kwa huyu hamtakuwa mmepotea, muangalie vizuri. Hao viongozi wengine akina Kanchory, muangalie hawa. Na huyu MCA wa Kaptei amekuwa hapo miaka mingi, is a good man. Nimeketi nao, nimewasikiza, naona wako na mpango. They came to see me, I listened to them. Listen to them as well, muangalie. Alafu tutaona vile tutakae. Tafadhali mketi. Mnasema mimi nimechelewesha nyinyi kwa chama. Ndio mnasema? Chama iko tayari. Lakini singetangaza, yule jamaa unajua ninamjua. Si ninamjua? Unajua yeye nilisema gari yetu iko showroom. Lakini nikasema katikati ya showroom na stage anaweza kutuwekea mawe. So lazima ningepima pima kidogo. Gari iko tayari na ni gari ya watu ya Kajiado. Tumekubaliana na watu ya Kajiado that the new party is your party and the national chairman of our new party will come from Kajiado County.
Si UDA mlihama? Mlihama UDA ama mgali mko huko? Mlihama. So May iko tayari, tutatangaza, tutakuwa na launch kubwa, muingie gari, mtutafutie viongozi wazuri ambaye wako na hekima, ambaye hawategemei tumbo zao. Na mimi niseme vile Methu amesema, this is a good church. Hapo hakuna askari. Pale rais alikuwa last week ameletea hiyo kanisa shida. Saa hii ndio kanisa iendelee iko GSU. Sasa wewe Canon ukimwalika hapa, ukuwe umefanya mpango na polisi hapa vile mtakuwa mkikaa baadaye. Na hiyo ndivyo Kenya sasa iko. Ameenda pale kanisani, amewachia kanisa tabu. Ati GSU wako pale na malori. Saa hii vijana wamekamatwa 38 because wameenda pale. Sasa that is no longer like a church now. Na ni huyo tu amekuja. Hiyo kanisa ya Mwai ilikuwa inaendelea vizuri sana. Because sasa mambo imeharibika. Ukienda kanisani unawachia hiyo kanisa tabu. So wewe Canon, wewe panga, muongee na Seki, sijui Seki hawezi msikiza. Sijui utatuma nani amwalike hapa. Sasa wewe ujue vile utakaa. Maybe Governor Lenku anaweza mwalika. Ukimleta hapa the other weekend uanze kupanga vile utakaa na GSU. Sababu sasa mambo na inaharibika. That is the way Kenya is. Na ndio namwambia msijali, Kenyans have decided it is that way. Itakuwa round one. Tumalize hiyo maneno. Mchungaji mtuombee tupate kiongozi mzuri ambaye anamwabudu Mwenyezi Mungu, a leader who is God fearing, a leader who is truthful, a leader who cares for this country, a leader who have the interests of this country at heart, na kiongozi ambaye hatapiga biashara na nchi, kwa sababu hapo ndio tuko na shida. Hii nchi imekuwa ya biashara, ni biashara peke yake inafanyika, kila kitu ni biashara. But don't worry, 2 years may look a long time. Sasa tuko March, tunaenda December, tukitoka Christmas, tukifika 26 tunafunga magari loudspeakers, tunateremka namna hii. Itaenda haraka sana, msijali. I know many people are telling me the election is too far. Si ndio mnasema? Msijali. It's a short time. Don't worry. Mambo itakuwa sawa na tutaketi vile tunatakikana tuketi. Kwa hivyo mimi nimeshukuru sana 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 sana. Na watu ya Kajiado, you are our friends. Mimi wazazi wangu walitoka hapo Kajiado Central. Familia yetu ni ya Olekasi. Na hiyo Olekasi ndio Rigathi. Najua Masai hawezi sema Rigathi, ulimi inakuwa mzito. Sasa hiyo ndio Olekasi. So mimi ni mtu ya hapa. Nasikia rais akituita wa kabila. Tukimchagua tulijua yeye si Mkikuyu. Si tulijua? We knew. Watu 1.1 wakachagua Raila, tulijua si Mkikuyu. Tukampigia. Tulikuwa na mtu wetu anaitwa Mwaura Waihiga, hatukumpatia kura. Kwa sisi ni wazalendo, sisi ni watu wa Kenya. Saa ile amefika ametugeuka, anatutukana. Saa hii watu ya jamii hiyo amefuta karibu kila mtu kazi. Mimi nilikuwa nazuia akifuta watu. Sasa saa ile aliniondoa, amepata mlango imefunguliwa. Hao machairman yote kutoka mlima amefukuza. Hata kama anasema ni watu ya Riggy G, si angetafuta wale ya praise and worship team yake awapatie. You know? It's a purge against a community, a whole purge. Alitaka kufukuza Martha Koome juzi nikamkataza. You know, he has stand against a whole community. Na nimeona wengine pale na ni watu ya hiyo community, akifukuza hawa wanapiga makofi. So we are saying mwenye ukabila ni yeye. He is trying to unite other communities against one community. But uzuri, other communities are happy with those people of the Mount Kenya. Tumetafuta marafiki wengi na haiwezekani. So we want to call upon the president to stop the purge against the leadership of the Mount Kenya region. Even if he has new friends, those who voted for him walimpenda, amewageuka, amefuta kila mtu kazi, amesema pending bills isilipwe because wasilipwe. Pale Nairobi ameongea na governor, amefurusha wafanyabiashara wote, watu wanakaa kama swara, wanahangaishwa, wanashikwa, akina mama wanatupwa kwa malori pamoja na watoto na viazi. You know, It's a war against a community. But it's okay kwa sababu iko Mungu mbinguni na watu ya kwetu wanasema gutire bulete kagate. All these things will come to pass. It's unfortunate that this is happening, but itaisha tu, itakuwa sawa. Kwa hivyo mimi nimeshukuru sana mchungaji, and when you call us again tutakuja. Tumeshukuru sana wale wametukaribisha, and we are your friends and will be available to come when you call us. Hata tukipita hapa tukuje maombi, and the sermon was very inspiring and we are very happy, na tumeshukuru sana. Na muendelee kuombea taifa letu, muendelee kuombea Wakenya. Hizi shida zitakuja kuisha. Najua shida ni mingi, tuliambiwa pesa mfukoni, ikatolewa ile kidogo ilikuweko. Tuvumilie tu kuwa Wakenya kwa sababu hatuna namna ingine mpaka tupate nafasi ya kwenda kwa debe to sort out the issues that are disturbing us. Because we are a country of rule of law and a constitution. Tutangoja tu, we'll have an opportunity to sort out the issues that bedevil this country at the right time. Kwa hivyo Senator Seki, tuache tusaidie kwa ile mchango itakuweko. How do ete chona wapi hiyo? Wapi chairman ya kanisa? Kwa sababu mtakuwa na mchango yenu siku ya.